Bunge la piga kula na kufuta hukumu ya kifo. Taifa hilo lina wanaume 170 na wanawake 6 ambalo walihukumiwa kifo, lakini adhabu zao sasa itakuwa kifungo cha maisha gerezani. Mara ya mwisho Ghana kutekeleza hukumu hiyo ilikuwa mwaka 1993. Imekuwa nchi ya 29 kwa Afrika kuifuta hukumu hiyo na ya 124 duniani kufanya hivyo. Mbunge aliyewasilisha hoja bungeni amesema hukumu ya kifo inamfanya mfungwa kila akiamka asubuhi kuhisi siku yake ya kifo imefika, hali ambayo inaathiri kisaikolojia. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.